And operations have been brought to a halt. So let's cross over and take a look at what is happening at the moment.
Sheila, huyu kaka yetu Collins Kiplangat yuko katika kaunti ya Kericho. Na hivi sasa atujuze.
Absolutely.
Collins, hali iko vipi katika kaunti hiyo ya Kericho na hali iko shwari au mgomo unaendelea?
Well, thank you. A very good afternoon, Sheila. Right now, I'm coming to you from Kericho main stage. And of course, what I can tell right now is that the situation is a bit different as usual. I have spoken to some of the passengers earlier today, and they were stranded. They were just raising their concern in regards to transport fee. And right now, I'll be speaking to some of the matatu operators right here in Kericho to tell us how is the situation and what's way forward if in case this issue won't be resolved. Remember, all this is due to the new fuel price within the country. I'll be speaking to chairperson Matatu sector to tell us what exactly reaction in regards to all this. Ukianza tu kwa majina uweze kutuelezea hisia zako ni zipi na hali iko namna gani hapa katika kaunti ya Kericho.
So first I am Zadok Korir, the chairperson of Matatu Association Kericho County. Today we have a lot of challenges. Tuko na shida mingi kuhusu uongozi, kuhusu kuongezwa kwa mafuta, bei ya mafuta. Leo tuko na shida kabisa, maabiria leo hawakukuja kutembea, hakuna makastoma wenye wanasafiri. So tuko na changamoto kwa hii maneno ya mafuta. So leo tumepanga magari, hakuna kusafiri, hakuna wenye wanasafiri. So tunaomba Mheshimiwa Rais mahali popote huko usikie malilio yetu juu sisi wote tuko na huzuni sana na tumeteseka sana kwa hii uongozi, hii maneno ya kuongeza mafuta imetuletea shida kubwa sana.
Naam, asante sana kwa wakati wako. Labda tu niweze kushika mhudumu mmoja wa bodaboda uweze kutuelezea hisia zako ni zipi na je, maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili?
Kwa kusema kweli, kwa siku ya leo imekuwa changamoto sababu tumekuwa na hatuna customer wa kubeba kwa siku ya leo, na kitu ya kwanza tunaomba tu Mheshimiwa Ruto atuonee tu huruma, at least aturudishie bei irudi chini kwa uwezo wake ile yenye anaweza. Sisi tumemuomba, hatujapiga kifua wala hatujasema kwa nguvu sana, tumeongeleze kwa utaratibu. Kama ako na uwezo wa kurudisha mafuta, pia tusaidie kuturudishia mafuta chini. Wakenya wenzetu pia wanalia kama sisi pia.
Naam, iwapo swala hili halitaweza kuzingatiwa vilivyo, je, hatua gani ambayo mtaichukua kama wahudumu hapa katika kaunti ya Kericho?
Sasa unajua itakuwa ni ngumu sana kwa sababu tutakuwa tunaumia sana kwa sababu hatutakuwa na mtu wa kubeba. Sasa unajua itafika mahali ambayo hata utashindwa kufanya kazi, itabidi sasa mpaka uone at least hata kuiba at least, sababu hatutakuwa tumekosa pesa, tutakuwa tumekosa chakula pia, watoto wanakula kwa nyumba.
Asante sana kwa wakati wako. Labda niweze kumshika mmoja pia hapa uweze kutuelezea hisia zake. Ukianza kwa majina.
Kwa majina naitwa Brian Kiprono. Mimi ni mhudumu wa matatu hapa Kericho. Leo hii tumepata shida mingi sana. Abiria wengi wamekuja wamekuwa stranded, wanakuja wanastukia bei imepanda. Issue ni ile mafuta imeongezwa. Na kwamba Mheshimiwa Rais, popote ulipo, utuonee huruma na utupunguzie bei ya mafuta. Hata tukiwa kwa matatu, hata ndani ya gari, kama huko abiria upande gari moja ya matatu, utastukia tu kelele kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa gari. Na wadozi wengi leo wamesema waegeza magari kando, manake unapoenda makazi kufika jioni, nampigia simu mafuta ya pesa haijajaa. So kumaanisha hakukuwa na haja uende na hiyo kazi. Mwisho tena nataka kuongezewa pesa.
Naam, asante sana. Labda nikimalizia uweze kutuelezea jambo lako la mwisho kuhusiana na swala hili. Je, imekuadhiri vipi kama mhudumu wa matatu hapa katika kaunti ya Kericho?
Kwa majina naitwa Geoffrey Langat. Ile shida tuko nao kwa sasa ni kuongezeka kwa bei ya mafuta, imetuathiri sana. Kama wahudumu wa matatu tuko na shida, tukipata wateja hawawezi kuafford gharama ya kusafiri. Sasa Saa hizi tumepark magari zetu, hatuna kazi, hatuendelei na kazi. Sasa tuko na shida sana. Tunaomba rais aingilie kati, aone namna venye atatusaidia apunguze bei ya mafuta. Tunaomba.
Asante sana. Thank you so much for you all. Those are the reaction from Kericho resident and especially matatu operators. They have raised a lot of their concerns. And of course, as you can see, perhaps maybe a bit of it, transport vehicle have been parked around here. Actually, there is nothing happening here in Kericho County, and the passengers are stranded. They have just raised their complaints in regards to all this what's happening right now here. From Kericho Central main stage, my name is Kiplagat Collins. I'm passing back the mantle over to you, Sheila Jelagat.
Very much, and we take the mantle very much so here in studio. That is just the situation in Kericho County. Of course, transport yet again has been halted in this particular region, and it is the same situation that we are seeing in Nairobi, that disruptions in movements have been seen and witnessed in several urban centers in Nairobi. That means what? That public transport is not on ground, and we see people yet again tensed of the situation. Most are at home at this particular moment, yes. Joash Onsare. And just a recap is that